Mama, hivi hizi pesa tunazozitoa za kodi, hivi kwa nini tusinunue nyumba yetu?
Recho, kwa mara ya kwanza umeongea point. Halafu umekuwa wewe. Na kweli ukiangalia pesa tunayotoa kulipia hii nyumba ni pesa kubwa sana. Kama tungejua toka mwanzo, tungeshafanya kitu cha maana.
Ndio.
Hii tena umenikumbusha. Pale Msilale kuna nyumba inauzwa kwa bei nzuri tu. Unaona?
Ila mama, Mungu tu asaidie. Nikipata kazi tu lazima tutanunua nyumba.
Mungu atasaidia. Mimi na viakiba vyangu humo ndani. Najua na Hamisi naye hawezi kukosa akiba. Tukijichanga changa tunafanya kitu cha maana.
Ndio, na pia hata kaka Beva na yeye pia anaweza akawa na akiba.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo nyumba lazima tutainunua tu. Lakini sasa huyo kaka Hamisi, Mungu wangu anavyopenda kulewa.
Hamisi tumuombee mwanangu. Pombe ataacha. Ni mawazo tu yanayomsumbua.
Sawa, tujitahidi tu.
Sawa mwanangu.
Mwanangu Oki,
Naam baba.
ulikuja nyumbani lakini nilivyokuona haukuwa sawa kabisa. Ni nini kinachokutatiza?
Hapana baba. Mimi niko sawa.
Hapana, hauko sawa. Sasa mimi nimekuita hapa, ndio maana nimekuleta hapa kwenye hoteli hii ili kusudi uweze kunieleza ni nini tatizo.
Baba. Mimi nadhani laiti kama ningekuwa siko sawa, ningekueleza kila kitu. Lakini mimi niko sawa.
Hapana mwanangu, wewe hauko sawa.
Unajua baba, mimi ni mtu mzima sasa hivi. Sawa. Na kama mimi ni mtu mzima, mimi kuna mtu nampenda baba. Lakini nilipompata kumueleza hisia zangu, amekuwa nielewi. Na sijui kwa nini. Amekuwa akinisumbua sana, amekuwa akisumbua sana hisia zangu baba. Na nikajaribu kufuatilia ni kwa nini amekuwa akisumbua hisia zangu. Na kuja kugundua kwamba yuko na mtu mpuuzi mpuuzi tu.
Hebu subiri kwanza. Mpuuzi ukiwa unamaanisha huyo unayempenda ana bwana mwingine?
Ndio. Ni kijana fulani tu hivi mchafu mchafu.
Anafanya kazi gani?
Ni fundi gereji.
Oh.
Anafanya kazi jirani na kwa Amosi. Na amekuwa akininyima sana furaha.
Basi sawa mwanangu. Hebu jaribu ulifuatilie hili, sawa? Jaribu mfuatilie kijana uweze kujua anaishi wapi. Ikiwezekana mimi nitamtumia watu auawe kabisa. Umesikia?
Sawa baba.
Wewe mwenyewe unanifahamu vizuri.
Ni kweli baba. Na
Jaribu umfuatilie.
sawa.
Sawa?
Nitafurahi sana endapo nikiona kama kijana atakuwa amepoteza maisha. Kwa sababu mimi nampenda sana Salome baba.
Usiwaze sana kijana wangu.
Siwezi kuishi bila Salome.
Uwe na amani juu ya hilo.
Umekumbuka shuka kumekucha, na muda tayari umeshakwenda, kurudi nyuma tena kumepukutika.
Halafu mama, nimekumbuka kitu. Unajua kaka Beva ameniambia kwamba nimepata kazi.
We. Acha basi.
Yaani nimepata kazi. Yaani kwa kweli Mungu sasa mali.
Kwa kweli asante Mungu.
Yaani huwezi amini. Yaani kwa kweli kwa sasa hivi mambo yale.
Za utokako.
Ni nzuri kabisa.
Mbona una furaha?
Niwaulize nyinyi.
Shikamoo kaka.
Marhaba dadangu, hujambo?
Jambo.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Za mihangaiko?
Nimezipiga.
We.
Nimezipiga.
Yaani kaka ungejua mimi nimepata kazi. Na zile ambazo zinazotoaga kwenye kodi zile. Kwa kweli tumekaribia kununua nyumba yetu.
Nyumba yenu?
Maana mama nishamwambia, nilimwambia tena yani mchana tu nikamwambia kwamba yani mama itabidi mimi, yani Mungu sio Asumani kwa kweli. Mungu amesaidia. Nikamwambia kwamba mama, siku nikipata kazi lazima tutanunua nyumba. Na kweli nimepata kazi, maana kaka Beba ameniambia.
Wewe umejuaje kama umepata kazi? Kwa ajili ya Bevu? Ukweli mama.
Kweli.
Dada akapata kazi. Ni Bevu huyo huyo kaniambia na mimi.
Kwa kweli tuseme asante Mungu. Mungu amesikia kilio chetu.
Sawa.
Sasa hapo ndo nimeamini kabisa, furaha imeongezeka.
Umesema swala la nyumba.
Swala la nyumba bwana, tumejadili asubuhi hapa nikiwa na Lecho na hata mimi mwenyewe na viakiba vyangu ndani. Naamini wewe hukosi akiba.
Yaani mama, kuhusu akiba mimi. Akiba mimi ninayo. Kwa sababu niseme tu kwamba mimi ni mlevi ambaye ninajua kutunza hela. Nalewa sawa, lakini hela naitunza.
Wewe ni mlevi mwenye busara.
Hasa kwa walevi wote wajifunzie kwangu.
Wewe usitake kuzoea. Kunywa kunywa wewe mwisho uko unalala barabarani.
Aku. Yaani nikuaibisha wewe mama? Kunywa pombe 10,000. 10,000 ni kubwa.
10,000 ni kubwa, umejishtukia.
Bia mbili tu. Hata moja tu mama.
Unakuja hapa umeelewa chakali.
Hivi kweli?
Moja wewe acha kunidanganya. Sasa sikiliza wanangu.
Ndio mama.
Mimi na akiba ndani. Naamini wewe una akiba. Tujumlishe pale tununue nyumba yetu. Kuna nyumba hapo Msilai inauzwa bei nzuri tu. Tujumlisha wote. Tufanye kitu cha maana.
Inabidi tufanye hivyo. Hela ambayo tunaweka hapa ni hela nyingi sana.
Sawa.
Na kuhusu huyu sasa dada, nahisi atatukimbia kabisa hapa. Kwa sababu bosi yeye amesema kwamba atapelekwa Urecho kwa ajili ya kufanya kazi na aanze rasmi.
Anaenda kuishi huko huko?
Kule kule.
Kwani sio anafanya kazi anarudi nyumbani?
Akakataa kabisa, kata kata.
Jamani mama.
Lakini sawa.
Lakini si ndani nimeivisha. Mimi si kwa furaha hizi.
Wewe tumekutunzia chakula huko.
Aku mimi
yani si ndio maana tunaburudika hapa na maji kidogo lakini tushashiba.
Mimi nakunywa maji tu, nitakuwa nimeshashiba tayari kwa furaha hizi. Utafiti kwa tumelala yani yote mchana tukaota ndoto moja.
Siku ya leo ni njema sana.
Njema kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie. Alhamdulillah. Acha ninywe maji.
Sasa mimi kwa kweli bora ni naenda kabisa ndani nikaandae nguo zangu.
Eti. Basi sawa mwanangu.
Nikaandae nguo zangu sawa.
Msukuma.
Naam.
Nimekuita hapa. Kuna dili nataka nikupatie wewe pamoja na Pablo.
Sawa.
Kuna mpuzi mmoja anataka kuingilia mahusiano yangu. Hiyo basi nataka tumuonyeshe kazi, na kama ikiwezekana tumuue kabisa. Nadhani unanielewa.
Ila kuna pesa,
Msukuma, kwenye swala la pesa usiwaze. Bangu ameahidi kutoa kiasi chochote kile cha pesa mtakachohitaji. Hivyo basi ni wewe tu kusema mtaka shilingi ngapi.
unajua kazi yetu huwaga hatushindi,
Na kukubali sana Msukuma.
lazima pesa iwepo.
Kuhusu pesa halina shida. Cha kufanya mpitie mwenzako na umjulishe kwamba kuna kazi tutaianza leo leo.
Sawa, nitampitia.
Sawa, haina shida, unaweza ukaenda.
Vipi kazi lakini?
Kazi ziko sawa. Kwa sababu hata kule uliko nielekeza nipite, nimepita nimekagua, naona kila kitu kiko sawa.
Umezungukia ofisi zote kabisa.
Ndio, nimezungukia ofisi zote.
Okay, sawa.
Lakini nipita ofisini kwa Lecho nikakuta amefunga. Kwani shakuja huko?
Lecho tayari ishakuja. Yumo ndani.
Oh.
Kwa chumbani.
Sasa amefunga mapema sana.
Mina. Mina.
Abe.
Lete maji ya kunywa mama.
Sawa, nakuja.
Haya. Ehe. Vipi lile swala? Ulifuatilia lakini nilikuambia la kuhusu yule jamaa.
Oh.
Niliyokuagiza kwamba umtafute yule nani yule
Nani Msukuma.
Msukuma.
Hiyo swala nishaifanyia kazi.
Unajua Msukuma anaweza.
Ya, Msukuma anaweza. Yaani kwa kazi ambazo nayo kukufanyia anamwamini sana.
Ndio. Okay, sawa.
Naamini hata niangushe.
Hamna shida.
Oh. Mimi na mama.
Poa.
Mina.
Nabe.
Msosi ushaiva.
Bado kidogo. Niwaitie Lecho.
Vyema ungemuita.
Dalecho. Dalecho.
Lecho. Lecho.
Kwa shalala.
Abe!
Njoo.
Nakuja.
Oh. Lecho mtoto wa Yombo. Yombo wana mwana.
Unajua nyie ndio familia yangu. Kwa hiyo lazima nihakikishe familia yangu yote ipo nyumbani. Au sio?
Ndio.
Vipi lakini?
Lecho.
Basi sawa. Unajua hebu niwashie kwanza feni hapo hivi maana nasikia joto kidogo.
Sawa.
Kuna joto sana. Niwashie feni.
Ah, Yombo. Yombo wa DVD. Yombo manuva.
Alafu baba mwambie mwanao huyu. Huyu maswala ya hilo jina hilo wewe.
Anakuita jina ambalo sio lako.
Ndio. Hapa baba, ngoja mimi niondoke maana kuna issues nafanya.
Ah.
Mama, mbona umechelewa kurudi na umesema watawahi?
Ila kwa anavyomjua Hamisi, sasa hivi tu atafika.
Sawa, tuendelee kuwasubiri.
Watakuwa ni hao wamefika. Ingia. Nyie mnataka nini?
Tuko chini ya ulinzi saizi.
Chini ya ulinzi kwa kosa gani?